Asanteni sana.
Haya, asante sana Nandy kwa utambulisho mfupi, tumeweza kufahamu nani ni nani na nani ni nani. Sasa Nandy, naomba usogee hapa katika meza ya keki ambayo umeandaliwa jioni hii ya leo uweze kukata keki na moja kwa moja uelekee kwenye buffet. Muda umekwenda jamani, watu waweze kupata chakula cha usiku. Nadhani pana kila kitu pako complete. Kuna kisu hapo kwa ajili ya kukatia keki, lakini wakati huo jamani, Melody kwa nyuma mnaendelea kutuburudisha taratibu taratibu. Mnaendelea kutupa burudani kwa mbali. Haya. Huku Melody mkiwa mnaendelea kutuburudisha kwa mbali. Yes. Nandy unyanyue nani kisu hicho kina maana. Unakishusha taratibu kisu, maanake unawakata mahasidi wasiopenda maendeleo yako, wezi wa mumeo, wasiokutakia mema. Tena unashusha taratibu. Jamani, makofi na vigelegele kwa Nandy akiwa anakata keki. Uwezo wa mumewe, wapo mahasidi wa penzi lake. Dada yuko pembeni hapa akiwa anamsaidia Nandy. Ehe, Nandy utakata vipande vingi vingi na utatuambia unataka kumpa nani na nani. Jamani, sisi keki yetu hatuli kwa pesa eh? Keki ya Nandy hailishwi kwa pesa. Ukiitwa kuja kula keki basi utakuwa umetunukiwa na utapewa kipande cha keki. Jamani, huko Melody kidogo mkitupa kinanda kwa mbali. He?